Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Hamisa Mobetto. Baba Levo pamoja na Hamisa Mobetto. Jana kulikuwa na ugawaji wa tuzo za Consumer Choice Award Africa ambako kulikuwa na vipengele mbalimbali watu walijishindia siku ya jana, na hapa bwana Baba Levo pamoja na Hamisa Mobetto waliweza kushinda kipengele cha influencer bora wa mwaka 2024 Tanzania, ambako ni Baba Levo pamoja na Hamisa Mobetto. Baba Levo alichukua kipengele cha brand influencer bora mwaka 2024 mwanaume, na Hamisa Mobetto akachukua brand influencer bora mwaka 2024 mwanamke. Unaona bwana. Kwa hivyo wamepiga hapa picha, walipiga picha kadhaa wakiwa na tuzo zao na wakiwa wanafurahia hapa tuzo zao. Na hapa bwana maoni ya watu ni mengi kweli kweli, ambapo huyu akasema kwamba hivi hakuna tuzo ya muuza kashata jamani. Huyu akaja akasema akupe tu kwa kweli mdogo wangu, kwa sababu kwamba nimecheka kwa sauti ujue da, kwa nini? Maana umeongea kwa hisia kali. Kwa sababu kwamba yes, unapambana na unaitangaza vyema biashara yako. Hongera sana. So huyu hapa yeye ni muuza kashata. So anasema hivi jamani, hamna tuzo ya muuza kashata, muuza kashata bora. Kwa sababu kwamba wacha kwamba atachukua nyota huyo kama ya Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba nyota ya uchawa, ama huyu akasema kwamba mama wa kambo bwana. By the way, huyu hapa anasema Baba Levo akae mbali na Hamisa kwa sababu atachukua nyota yake. Kwa sababu kwamba uko na mama yako mdogo au sio Baba Levo? Yeye akaja akasema kwamba mama yake mkubwa huyo, sio mama yake mdogo. Yeye akasema pia kwamba mkubwa sio mdogo. Yes. Hamisa ni wa kwanza. Amemtangulia Zuchu kuwa na Diamond. Kwa sababu kwamba mke wa Aziz Ki aikuma jinyonge. Huyu akaja akasema mwanga mkubwa. Huyu akasema kwamba mtoto na mama yake wa kambo. Hongera sana Baba Levo. Kwa sababu kwamba mama yake mkubwa Baba Levo. Kwa sababu kwamba kama umebahatika kuona mwezi wa 12, mshukuru Mungu ndugu zangu. Anasema kwamba kwani haikuwa rahisi, watu wengi sana walitamani wafike huu mwezi lakini hawakujua mwisho wao ni lini. Akaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba makeup za Hamisa bwana huwa ziko poa sana, ila leo hapana. Hongera sana kwenu ninyi wote. Yakaja akasema kwamba the duo well deserved. Yakasema pia kwamba ole wako ulalamike Aziz Ki anakosa penalty. Yakaja akasema kwamba Hamisa Mobetto akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba hongera sana mtoto wa Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Baba Levo uko na mamako wa kambo au sio? Huyu akasema kwamba influencer wa Kamali da, anasema kwamba my country my people. Kwa sababu kwamba bila shaka usiku anasema kwamba bila shaka usiku wa leo utajipiga bao kitandani kuku wewe. Huyu akaja akasema upo na shemeji, kwa emoji za kucheka. Huyu aliyesema kwamba bila shaka usiku wa leo utajipiga bao kitandani kuku wewe, Baba Levo aliwahi kusema kwamba kitu ambacho nakipenda na kinampa raha sana duniani ni masturbation, kujichua. Na akasema kwamba hiyo kitu ilikuwa inamsaidia kutosaliti hata kama mke wake hayupo na nini, akiwa na hamu na mapenzi anajichua mwenyewe safi kabisa. Anatulia zake nyumbani, hasaliti. Unaona bwana. Na akasema ndo kitu inampa raha. Sasa huyu hapa ameona yuko na Hamisa, akasema leo Baba Levo pia ataenda kujichua. Kwa sababu kwamba happy new month Wasafi, anasema muishi miaka mingi na mpewe maua yenu. Yakasema kwamba gorgeous, kwa sababu kwamba msiposti sana Zuhura atapata msiposti sana Zuhura atapata makasiriko. So huyu hapa anasema kwamba asiposti sana Zuhura atapata makasiriko. Huyu akasema pia kwamba alikuwa mama yako muda huo, anasema we upo Kasulu huko unavuna mawese. So watu wanamwambia Baba Levo kwamba hapo yuko na mama yake wa wakati huo.
ambapo Baba Levo alikuwa Kasulu huko anavuna mawese. Ajaja mjini bado. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema wanastahili aisee, kwa sababu kwamba Mai Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba kaandaa kwamba kaandaa baba yako ndio maana umeshinda. So huyu hapa anasema eti hizo tuzo kaandaa Diamond Platnumz ndio maana Baba Levo ameshinda. Kwa sababu kwamba anastahili, anajituma sana na anajua kubrandi. Hongera sana Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kuna watu ni kama maji tu, usipowanywa lazima utawaoga. Kwa sababu kwamba kichwa mviringo kesho atamkoma Baba Levo. Mwijaku by the way is party picha hali yake. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa minyota, kwa sababu kwamba midomo yao inafanana au ni ndugu hawa. Kwa sababu kwamba imagine unakaa na mtu unajua kabisa huyu mnafiki wangu. Kwa sababu kwamba kesho ndo topic kwenye kipindi. Kwa sababu kwamba kwa kigezo kipi Baba Levo ameshinda hizo tuzo. Huyu akaja akasema pia kwamba kapo tayari hiyo. Kwa sababu kwamba Hamisa kaweke emoji za moto. Kwa sababu kwamba mbaya kaweke emoji za kucheka. Belevo Bar deserved it. Yakasema pia kwamba Baba Levo na sura mbaya. Kwa sababu kwamba kesho utachapwa wewe na mama yako Zuhura, shauri yako. So hapa anasema eti kesho Baba Levo atachapwa, ambao ni leo. Atachapwa na mama yake na mama yake ambaye ni Zuhura Kopa. Zuhura Omari Kopa. Sasa kwamba Baba Levo na hiyo tuzo. Kwa sababu kwamba kichwa mviringo yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba maskini jeuri on vibes. Yakasema pia kwamba Misa congratulations. Safi kwa walivyo kawa walivyo wasafi. Yakasema kwamba Mama Dangote umeona kweli hii? Haya bwana, watu bwana wana makasiriko.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.